E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto bwana, kuna ujumbe hapa ambao kaweza kuandika kupitia akaunti yake Instagram akiwa Los Angeles, California, LA California, ambako bwana ndiko pia ambako ameweza kuonana na Mange Kimambi na kufanya ile interview yao. Hapa bwana, naona hapa kuna ameenda hapa kwenye sijui alikuwa anataka kununua vitu, naona hapa LV, unaona bwana. Sasa hapa kuna ujumbe ambao kaweza kuandika Hamisa Mobetto ambako ameandika kwamba the more you love, the more you love yourself, the more you will detach from things that don't love you. Naona bwana kwamba jinsi ambavyo kadri ambavyo unazidi kujipenda mwenyewe ndivyo ambavyo unazidi kujitoa kwenye vitu ambavyo havikupendi wewe. Unaona bwana kwamba ukijipenda mwenyewe maana yake vile vitu ambavyo havikupendi wewe vinazidi kuondoka. So watu wamefananisha huu ujumbe. So unajua tena sasa hivi kile ambacho anakiandika Hamisa Mobetto watu wengi wanakileta kwa kile ambacho ameweza kukizungumza kwenye Mange Kimambi app. Kwamba bwana Hamisa Mobetto kujipenda kwake mwenyewe kumefanya maadui zake, kumefanya watu wasiompenda wakae mbali naye. Unaona bwana, kama watu wanasema Diamond Platnumz bwana hamtishi kwa lolote kwa chochote Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa tayari kashajipata. Kwa hiyo Hamisa hategemei msaada wowote kutoka kwa Diamond Platnumz, ndio maana hata ameweza kuzungumza ukweli wake wote, na watu wanasema kwamba ukweli wake umemweka huru, japo kuna wengine ambao wanasema eti oh, familia ya Tandale umeingia nao sasa katika vita rasmi, ngoja Bi Sandra Mama Dangote amaliza kuiangalia interview alafu aanze kuandika vijembe, unajua zile. Kwa hiyo Hamisa Mobetto anasema kwamba yeye amejipenda mwenyewe na ndio maana sasa wale wasompenda wanazidi kukaa mbali naye na kumwogopa kwa sababu tayari ameshajiweza, unajua zile. So kama huyu hapa amekuja na kusema kwamba anaitwa Hamisa Minyosho, Hamisa Mulabata, star anayekula maisha kwa sasa mpaka shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, nimecheka kweli kweli, eti shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba shetani na mama mkwe wake wanalia, shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari, walidhani watampoteza, wamepotea wao. Hapo ni mafumbo jamani, haya ni mafumbo haya. So kama huyu hapa anasema shetani na mama mkwe wake wanalia, shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari, walidhani watampoteza lakini wamepotea wao. Huyu akaja akasema mrembo mwenye sifa zote. Huyu akaja akasema nope please, hapa ni shetani na mama yao wanalia, walijua watampoteza, wamepotea wao. Huyu akaja akasema timu wa fulani kujazana kwa peji ya Shemu wa Taifa kutaka kuharibu penzi lao, wameangukia pua. Huyu akaja akasema kwamba mashabiki wapya wa Hamisa Mobetto njooni taratibu, mnatukanyaga, nampenda huyu dada jamani. Huyu akaja akasema mimi je, yani nampenda hatari. Kwa sababu kwamba after watching the interview you deserve better, kwa kweli. Huyu akaja akasema after watching the interview Hamisa Mobetto you deserve better. Sema kwamba anasema kwamba maumivu yote ambayo yapo yapone. Anasema kwamba Allah atakufanyia wepesi na akupe maisha marefu. Yakaja akasema pisi ya pasua kichwa zilizoshindikana. Yakaja akasema kaka Diamond, naomba arudia hii manzi, achana na hiyo mimba. Achana na hiyo miba. Yakaja akasema pia kwamba hatumuhitaji tena, abaki huko huko. Kwa sababu kwamba Hamisa, wewe ni mama wa shoka, unayemkuza ni bonge moja la kiongozi na mwenye moyo wa uthubutu. Karibu sana my dear, nauza mashuka. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba binti yangu, mama wa wajukuu zangu, I love you.
Kwa sababu kwamba my everything, nakupenda mno dada, sema ndo hivyo. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki zaidi. Kwa sababu kwamba jeshi la mtu mmoja tunakupenda. Huyu ajaka akaja akasema jeshi la mtu mmoja ila ni tishio kwa taifa. Akaja akasema pia kwamba that is true love, yourself first. Akaja akasema nakupenda Hamisa Mobetto. Akaja akasema wape vidonge vyao, kimeza wakitema ni shauri yao. Akaja akasema kwamba du, siku Diamond Platnumz akiongea tutamuomba msamaha. Akaja akasema sasa Diamond hataki mkubaliane na hali. Anasema kwamba nenda ukamlilie Rick Ross. Akaja akasema kwa hiyo umeenda kushtaki kwa Mange Kimambi, ndo kwamba wewe ndo kwamba we ni zombi haujui, kwamba ndo kwamba we zombi haujui atamlea mtoto ama? Akaja akasema hata asipomlea Hamisa anajiweza, ila bora mjue ukweli, si mlisema aseme ukweli. Akaja akasema binadamu wengi hawajui wanachokitaka, achana naye. Kwa sababu kwamba waja hamna jema, Hamisa Mobetto hahitaji msaada wao. Mlitaka ukweli kaongea. Akaja akasema nadhani Hamisa hana hela ya ada. Akaja akasema kwamba she just told her story. Si kashtaki. Kama ni kushtaki si wangeshtakiana serikalini. Akaja akasema kwamba umeongea vizuri sana Hamisa, una akili nyingi sana Hamisa, yaani hautumii nguvu lakini shwa. I can't wait for part 2. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila Hamisa bwana ana kifua cha kunyamazia mambo aisee, mimi siwezi. Huyu akaja akasema kwamba hiko sio kifua. Hana njaa kama mwanzoni, uone alienda mpaka mahakamani. Akaja akasema pia kwamba nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwako leo. Anasema subira na kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Anasema kwamba ni key way of life.